Wa qawluhum hadha, na kauli yao hii, yushbihu, inafanana qaula ahli alkitabi, inafanana na kauli ya ahli alkitabi. Mashia wanaitakidi kwamba pepo ni ya mashia peke yao, pepo ni ya mashia peke yao. Kauli yao hii mashia inafanana na kauli ya Mayahudi na Manasara pale waliposema, haithu qalu, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara 111, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi yeyote ila aliyekuwa Yahudi au aliyekuwa Mnasara. Mayahudi wamesema hivyo na Manasara wamesema hivyo. Mayahudi wamesema haingii peponi zaidi ya Yahudi, na Manasara wakasema haingii peponi zaidi ya Mnasara. Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hayo ndiyo malengo yao na matarajio yao. Allah anasema waambie Muhammad, leteni hoja zenu, leteni dalili zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Wakadhalika haula, vivyo hivyo hawa mashia, yaquluna biafwahihim, wanasema kwa ndimi zao na ndimi za kalamu zao. Yaquluna biafwahihim, wanasema kwa ndimi zao, lan yadkhula aljannata illa man kana rafidhiya, haingii peponi isipokuwa atakayekuwa ni rafidhi, Shia peke yake. Na ndio maana wanajibagua kwamba wao wanajiita al-khassa, watu maalum, na ahlu sunna wanawaita al-amma au wanawaita al-jumhur. Ukiona kitabu cha Shia kimeandika waqalat al-jumhur, ujue jumhur unakusudiwa ahlu sunna. Waqalat al-amma, al-amma ni ahlu sunna. Waqalat al-khassa, al-khassa ni wao. Undhur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib, angalia namna gani wanavyomsingizia Allah uongo. Bal af'aluhum, bali matendo yao, taktadhi hirmanahum anha, yanapelekea hirmanahum anha, kunyimwa wao pepo. Hirmanahum, kunyimwa wao, anha, kutokamana na hiyo pepo. Matendo yao yanapelekea wao wasiwe ni watu wa peponi kwa matendo yao wanaoyafanya, matusi yao, kejeli zao, kufuru zao, shiriki zao kwenye makaburi ya mashehe wao, wanagaragara, wanajipapasa, na wao ndio waliowafundisha masufi kujengea makaburi. Hawa ashia ad-dullal, shi'atu shaitani. Bali mashia sio tu kwamba kwenye zile masinagogi zao za Wahindi watu weupe hawaingii weusi, bali wamepitisha mpaka peponi. Peponi haingii mtu mweusi. Ajabu kumwona Shia mweusi eti anaingia kule kwenye sinagogi la Wahindi, huwezi kukuta kitu kama hicho. Ukionekana umesubaa pale mlangoni, anakuja mlinzi, halo, hawaruhusu hapo, wenyewe hawaruhusu. Hawaruhusu vipi? Nataka kuswali. Ah, hawaruhusu, nenda kule Kigogo. Yaani leo aje mtu hapa kuja kuswali, amba wewe hapa hapana, nenda Manyema. Kwa nini? Hakuna anayezuiliwa kuswali. Hata likija jishia hapa alifukuzwa kuja msikiti, si ndio hivyo? Likija Bohora lafukuzwa hapo, kwamba wewe toka. Lakini wao wanawafukuza watu weusi kwenye masinagogi zao. Wanasema sketi ya golo iko kule, sketi ya golo iko huko kule Tanga, wanaambiwa barabara 20 kule kwa golo. Na kuna msemo wanasema jamatini kaingia golo. Kwa nini watu wanasema hivyo msemo? Jamatini kaingia golo, yani haiwezekani golo kuingia kwenye jamati. Kadhalika peponi haingii mtu mweusi kwa itikadi ya Kishia. Hadithi ametaja Al-Majlis kwenye Biharul Anwar, inasema hivi kwenye mjaladi wa 5 ukurasa wa 278, la yadkhulu aljannata mudminu khamrin wala sikir, haingii peponi mudmin khamr, cha pombe, wala sikir, wala mlevi aliyekuwa aliyekubuhu, wala aq, wala mwenye kuwafanyia ukuku wazazi wawili, wala shadidu sawad, wala mtu mweusi sana. Mfano kama huyu kwa mashia haingii peponi. Huyu ndugu yetu Allah mjalie fil jannati alfirdaus, huyu kwa mashia haingii peponi. Wallahi riwaya hiyo. Hivi mtaka mseme kule Bukoba hakuna mashia? Kule Bukoba hakuna mashia eh? Katika mikoa yenye watu weusi, si Bukoba hakuna mashia kule, wale mashia weusi. Bali hapa Kigogo kuna shia mmoja jeusi kama mweusi kama mkaa yuko hapa.
Akifunga lile jilemba lake kama tairi la bajaji azidi kuwa mweusi, lakini haingii peponi kwa mashia. Riwaya imetaja nani? Almajlis kwenye Biharul Anwar.